Siasa za kisasa. Mla mla leo, mla jana kalani. Merry Christmas ni neno linalotamkwa kuelekea sikukuu za Christmas na mwaka mpya. Ni neno linaloshabihiana na jina la Injinia Maryprisca Mahundi, mbunge wa viti maalum mkoa wa Mbeya, ambaye pia ni naibu waziri wa Wizara ya Maji. Leo tarehe 22 mwezi wa 12 amewatamkia neno Merry Christmas wajumbe wa mkutano mkuu wa UWT mkoa wa Mbeya, ambapo amewaandalia washa ya mafunzo ya ujasiriamali wanawake hao wa CCM, na hapa ana haya ya kusema.
Mungu wangu akanipa watu, akasema, Maryprisca, utafanya mabadiliko, utakunjua sura za kina mama wafurahi. Akasema ile mitoko ya mwisho wa mwaka sio tu ya wenye hela wakaziweka kwa ajili ya mitoko hiyo, maana wenye hela, wenye nafasi wana kitu wanakiita vacation. Yaani mwishoni mwa mwaka watu wanaenda Dubai, wanaenda South Africa, wanaenda China, wanaenda huko kutembea kwenye fukwe, wanaenda kula raha, wanaenda kupunguza stress za maisha. Nikasema kwa sababu bado sijapata kibali cha kuleta hapa ndege ikapanda wajumbe wa mkutano mkuu kwenda Dubai, nikamwambia Mungu, huyo ndo anamuita cheupe dawa. Basi nikamwambia Mungu, nataka niwape mtihani wanawake wa mkoa wa Mbeya. Nataka niwatoe out ambayo ina kigugumizi. Nikasema ninawaalika, alafu sionyeshi ushirikiano kwenye usafiri ili nione inakuwaje. Wakina mama mmenifurahisha sana. Ninyi ni aina ya kina mama ninaotaka kusafiri nanyi. Wakina mama mmejiongeza, sijui mlikotoa nauli, mmefika kwa wakati. Mheshimiwa mgeni rasmi, huwezi ukaamini saa 3 wilaya zote zimefika. Mbeya yetu jamani, tutailinda na kuitetea.
Akifungua washa hiyo, Dr. Tulia Ackson, mbunge wa jimbo la Mbeya mjini, ambaye pia ni naibu spika wa Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, ambaye pia jina lake linang'aa hata gizani, alikuwa na haya ya kusema bila kumung'unya maneno.
Niwaombe sana, haya niliyowaomba viongozi wetu hapa yatawezekana ikiwa sisi tutatumia vinywa vyetu kuwaweka pamoja viongozi badala ya kuwatolea maneno huku ukapeleka huku. Nchi hii ina rais mmoja na rais ni Samia Suluhu Hassan. Na mimi nataka kusema Mbeya, mkoa wa Mbeya una wabunge wawili wa viti maalum, na aliyetukusanya hapa leo anaitwa Engineer Maryprisca Winfred Mahundi. Ndiye mbunge wa viti maalum Mbeya kwa miaka hii mitano, hakuna mwingine. Anataka kupita dirishani asubiri 2025. Anataka kupita mlangoni asubiri 2025. Au anataka kutoboa ufa huko juu asubiri 2025. Ndio utaratibu wa Chama cha Mapinduzi. Na hata sisi viongozi, ninyi mna fursa kwa sababu mko madarakani. Mtu aliyeko madarakani hahukumiwi kwa kazi anazozifanya. Ambaye hayuko madarakani akifanya vurugu, chama kinajua, chama kina masikio, Utakapokatwa jina usianze oh, mimi sijajua. Tuwe na adabu na tuheshimiane. Tuwe na adabu na tuheshimiane. Kwa nini? Kwa sababu wale ambao tumewatanguliza mbele wanastahili heshima kama wao wanavyotuheshimu sisi.
Nao baadhi ya wajumbe wanasema.
Mimi binafsi ninamshukuru sana Mheshimiwa Naibu Waziri MaryPrisca kwa kazi nzuri hii aliyowaza ya kutuwezesha sisi wakina mama, na leo si mara ya kwanza anakwenda anarudia rudia ili kutupa uzoefu. Letu wakina mama kutoka Mbeya tunasema Mwenyezi Mungu ampe maisha marefu na amzidishie ili aweze kutupa elimu zaidi na tuweze kujitoa katika umaskini kufika kwenye hali ya kujitegemea, sio tegemezi tena.
Pamoja na viongozi hao, warsha hiyo pia imehudhuriwa na naibu waziri wa TAMISEMI Mheshimiwa David Silinde, naibu waziri wa maliasili Mary Masanja, mbunge wa jimbo la Mbozi George Mwenisongole na viongozi mbalimbali wa chama na serikali. Gordon Kalulunga, Nyikani Leo, Mbeya.